Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya bana wakandarasi, Bashungwa aagiza mabosi wao waende kujieleza, aagiza waliojenga hifadhi ya barabara wajiandae kisaikolojia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aonya mifugo kuingizwa mashambani, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi ataka wananchi wahame mabondeni, habari katika ukurasa wa 19. Biteko awang'oa meneja TANESCO, ofisa mahusiano TPDC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Diesel ya kuhamisha magari ya serikali kutumia gesi, habari katika ukurasa wa 4. Kaya nyingine 10,000 kuhama Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 3. PSSSF yaingiza bilioni 148 mzunguko wa fedha kila mwezi, habari katika ukurasa wa 16. Tanga yaongoza kusalimisha silaha, msako kuanza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasanii mateja kiama kinakuja. Kamishna mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya afichua wana majina ya wasanii wote wanaojihusisha na madawa ya kulevya. Maabara maalum kutumika kuwapima na kuwachukulia hatua bila kuangalia umaarufu wao. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ponda atangaza msimamo mpya polisi da ya jibu, habari katika ukurasa wa 3. Ofisa apigwa mawe na raia akiwa kazini, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Wakurugenzi kusimamia uchaguzi bado kaa la moto, habari katika ukurasa wa 2. Kifo cha mjamzito hospitali, serikali ya charuka watatu kikangoni, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda anavyovisha uenezi mamlaka ya uraisi uwenyekiti CCM, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kibano kipya watumiaji dawa za kulevya chaja, DCEA yanunua mitambo ya kisasa itakayotumika kuwabaini watumiaji, yasema ina orodha ya watumiaji wote, wasanii nao matumbo moto, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa waonya vikali wafugaji kwa mifugo yao kuharibu mashamba, lengo kuhakikisha dhamira ya Samia inatimia, habari katika ukurasa wa 4. Nuru ya chomoza kwa waishio nje, habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi awafariji waathirika wa mafuriko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni CCM serikali imetenga bajeti ununuzi wa pamba, habari katika ukurasa wa 4. Mchakato hadhi maalum kwa diaspora kukamilika 2024, habari katika ukurasa wa 8. WHO inasema hospitali kuu ya Gaza inageuka kuwa makaburi, habari katika ukurasa wa 19. Rioba, vyombo vya habari visiache peke yake DCEA, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mvua yasababisha vifo watu 5, idadi yatarajiwa kuongezeka, kamanda madiwani walonga, habari katika ukurasa wa 2. Watumishi watatu wasimamisha kazi utata kifo cha mjamzito, habari katika ukurasa wa 3. Hofu waishio mabondeni kusombwa na mafuriko, habari katika ukurasa wa 5. Dkt Mwinyi awafariji waliokumbwa na maafa, habari katika ukurasa wa 2. Waathirika wa majitope wataka milioni 1.8 badala nyumba ya milioni 20. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wasanii watumiaji wahamasishaji dawa za kulevya kikangoni, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Ten Hag akingiwa kifua United, habari katika ukurasa wa 22. Simba cha Sambi, Yanga Chivaviro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo ya Rais Samia ya waibua wasomi nchini aliyoelekeza mawaziri watatu wa kisekta kuhakikisha changamoto ya mafuriko maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam inamalizika. Wasema ujenzi wa daraja la Jangwani utasaidia mambo mengi ikiwa ni kuokoa maisha ya watu. Wazungumzia umuhimu wa ukuaji wa uchumi, waishauri serikali kutafuta na kubaini chanzo cha mafuriko yanayotokea kila wakati, watahadharisha namna ya kufanya kuepusha madhara zaidi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa wageukia wafugaji, habari katika ukurasa wa 3. Nondo za Makonda Bunda, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zanzibar yavalia njuga mafuriko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika masheha watakiwa kushirikiana kupinga vitendo vya udhalilishaji, habari katika ukurasa wa 10. Vijana watajwa kuhusika na maambukizi mapya VVU, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko atumbua TPDC TANESCO, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Raia Mwema mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda hashikiki, abadili upepo wa siasa ndani na nje ya CCM, azidi kubana mawaziri, awapigia simu mikutanoni, ananga wanaomsema vibaya Rais Magufuli. Habari katika ukurasa wa 2. Mageuzi makubwa, serikali yawasilisha miswada mitatu ya uchaguzi, kufuta wagombea kupita bila kupingwa mapingamizi, wajumbe wa NEC sasa kutuma maombi Zitto Mluya Dayo watia neno. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lissu avunja ukimya, akiri kutofautiana na Mbowe, adai hawana ugomvi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Madereva wa serikali wadaiwa kuiba mafuta. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika madeni ya mkera waziri mkuu, rais wa Slovenia ziarani Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dkt. Mwinyi, lazima tuchukue hatua kukabili maafa, ateua mkurugenzi wakala wa ulinzi JKU. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Walimu watakiwa kukata bima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mkurugenzi aanika fursa za uwekezaji vijijini, habari katika ukurasa wa 18. SMZ kuwaita wawekezaji wa mafuta gesi asilia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mahujaji wahimizwa kukamilisha taratibu mapema, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ruto akutana na kiongozi wa kijeshi Sudan, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tulia Samia kinara wa kupambania wanawake, aeleza namna alivyomshika mkono kushinda IPU, aionya jamii dhana potofu kuwahusu wanawake, habari katika ukurasa wa 4. Mvua yakatisha safari treni da Arusha kuanza tena Ijumaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bomba la mafuta ghafi EACOP kuanza 2025. Samia alivyofanikiwa kuchochea uchumi shindani na shirikishi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Biteko ashusha maagizo TPDC usimamizi wa gesi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wasanii wanaotumia dawa za kulevya kikangoni, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko akunjua makucha kusini, awaondoa katika nafasi zao mameneja mawasiliano TANESCO TPDC kushindwa kutatua kero za wananchi, asisitiza miradi ya mafuta gesi asilia kubadilisha maisha ya wananchi. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu aonya wanaoingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, asisitiza kuwa hakuna aliye juu ya sheria, atakayebainika atachukuliwa hatua kali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mavunde yacharuka vikali, agiza kurekebishwa duara na miamba inayoning'inia eneo la uchimbaji wa Kitolio. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika kocha amtanguliza Aziz Ki kwa Mo, awataja mashabiki mechi za mikoani, Simba yapania dirisha dogo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Faride afunguka kilichomkuta, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vito nzito makipa Stars, habari katika ukurasa wa 7. Mipango mipya yaja Mashujaa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Tanzania yatawala tuzo za Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Ten Hag fungu uhakika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kufuzu Jumamosi ni Niger versus Tanzania, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo limeandika Morocco akili ushindani Taifa Stars, JKT Queens Twiga Stars kuwania tuzo CAF 2023, mashabiki Simba watakiwa kuganga yajayo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Ndumbaro awacharukia wasanii, habari katika ukurasa wa 21. TPA yaibugiza NEMC 4-0 Shimuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Nipashe ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba kwa Chisambi, Yanga kwa Chivaviro ni katika kuimarisha vikosi vyao, usajili wa dirisha dogo, Mtibwa wa Kaizer Chiefs kubomolewa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watuhumiwa watano Simba 5G wapelekwa kwa Kova, habari katika ukurasa wa 23. Fabregas kocha mpya Como, habari katika ukurasa wa 22. Mtanzania atua Bayern kwa bilioni 9, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Majira lenyewe ukurasa wake nyuma limeandika Simba Sports Club yazindua WhatsApp channel, yatamba kwa timu ya kwanza waweka mashabiki wake karibu. JKT Queens wawania tuzo 4 Afrika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira. Michezo na burudani, pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo.